Balozi Seif Ali Iddi alieleza hayo wakati akizungumza na wananchi wa shehia ya Kianga mara baada ya kukikagua kituo cha afya kilichojengwa kupitia miradi ya TASAF ambacho tayari kimeshamalizika ujenzi wake, kikisubiri kutoa huduma za afya kwa wananchi mbalimbali wa eneo hilo pamoja na yale ya jirani. Amesema serikali kuu haina pingamizi ya maamuzi yanayotolewa na wananchi wake katika kujichagulia mradi unaofaa kwa maendeleo ya ustawi wao kupitia mfumo wa kuungwa mkono kupitia miradi ya TASAF hapa nchini. Balozi Seif akiwa kiongozi mkuu anayesimamia uratibu wa shughuli za maendeleo ya jamii zinazotekelezwa kupitia mfuko wa TASAF visiwani Zanzibar, aliwashauri wananchi wa maeneo hayo ya Kianga kukitumia kituo hicho kwa kupima afya zao.
Wazee, lakini tukitumie kituo hiki kupima afya zetu kila mara. Wataalamu wanatuambia mtu apime afya yake alau mara moja kila baada ya miezi 6. Hata ukifika mwaka sio mbaya, lakini wanatuambia kila baada ya miezi 6 mtu apime afya yake.
Balozi Seif alikubaliana na wazo la mwakilishi wa jimbo la Mwera ambaye pia ni msaidizi wake katika masuala ya serikali, naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga, la kutaka uongozi wa uratibu wa ofisi yake na halmashauri ya wilaya ya Magharibi A kuhakikisha kwamba kituo hicho kinaanza kutoa huduma za afya ndani ya wiki 2 kuanzia sasa.
Hatukujenga kituo hiki kiwe kama furniture tunaangalia kitibu watu. Kwa baada ya wiki 2 au 3 hivi tayari madaktari waje waanze kufanya kazi. Vifaa vipo, dawa zipo, hakuna sababu yoyote ile ya kuchelewesha huduma kutolewa kwenye kituo hiki.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo hicho cha afya cha Kianga, mkurugenzi wa uratibu wa SMZ na SMT kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ndugu Khalid Bakari Amrani, amesema Kianga ni miongoni mwa shehia 126 za Unguja zinazotekeleza miradi ya kaya maskini.
Pia ujenzi wa kituo hiki umewapatia matumaini makubwa wananchi wa shehia ya Kianga na shehia za jirani kuwa miongoni mwa shehia zinazopata huduma za afya kwa karibu na kutokana na ujenzi huu wa kituo cha afya.
Mkurugenzi Khalid alifafanua kwamba licha ya ujenzi huo kukumbwa na changamoto za upatikanaji wa mchanga na kupanda kwa bei ya saruji, lakini bado ujenzi wake ulipungua gharama baada ya wananchi wenyewe kuamua kujitolea na hatimaye ujenzi wake kugharimu jumla ya shilingi milioni 174,150,246 hadi kukamilika kwake.
Mheshimiwa.
Akitoa shukrani zake, mwakilishi wa jimbo la Mwera ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga, amesema jimbo hilo halikuwa na kituo cha afya cha serikali kwa kipindi kirefu.
Sasa maendeleo yenyewe endelevu ndio haya, maana una jengo litatusaidia kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Hayo ndio dhamira kubwa ya TASAF kuwepo ndani ya taifa letu.
Mwakilishi huyo wa jimbo la Mwera aliwahakikishia wananchi wake kwamba uongozi wa jimbo hilo uko katika mkakati wa kutaka kujenga skuli ya ghorofa kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo kwa lengo la kuondoshia usumbufu wananchi wa jimbo hilo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.